So mtazamaji, karibu. Wageni ambao wanatembelea kwenye studio siku ya leo ni Bwana na Bi Buhatwa.
Amen.
Madam hapa anaitwa Madam Ann Buhatwa kama sijakosea,
Yeah.
Hujakosea.
na mzee pale anaitwa Chris Buhatwa.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante Alice.
Ningependa kuwapea tu dakika moja ili muweze kujieleza vizuri mnafanya nini katika ili taifa zuri la Jamhuri ya Tanzania. Labda mzee Chris ungetuzungumzia.
Ana tuongoze. Karibu.
Ladies first. Karibu mami.
Asante. Kama ambavyo umesema, naitwa Anna na ni Chris mwenzi wangu, na wote kwa pamoja tunafanya masuala ya jamii, ya ushauri kwa jamii.
Aha.
Social worker, mimi ni social worker by profession. Halafu pia ni mwinjilisti, huyu ni mshauri.
Oh.
Kwa hiyo tumejikuta tuna kazi hiyo ambayo Bwana ametupatia, na muda mwingi tunatumika katika majukumu ya kufanya counseling na ushauri mbalimbali wa mambo ya familia, mambo ya watoto, kufundisha mashuleni, vyuoni, na tunajikuta huo ndio wito Bwana aliotupatia.
Amina.
Na tunabarikiwa kwa kuhudumia jamii kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii. Basi tunaposaidiana kwetu inakuwa ni baraka, lakini kuona watu wanapopona, kuondokana na misongo ya maisha na kupata matumaini mapya katika changamoto za familia, za watoto, za vijana, inakuwa ni
Za vijana.
Zote hizo.
baraka. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kusaidiana katika jamii hii na kuleta matumaini kwa waliokata tamaa.
Yeah.
Amen. Nataka tuangalie jambo moja ambalo nimekuwa nikifanya utafiti nikiandaa kipindi hiki na nikaona ni vizuri tuweze kuliangazia.
Ndio.
Tunaangazia swala ambalo linazungumzia juu ya wazazi kukosa mwelekeo.
Mm.
Mara nyingi inakuwa tunazungumzia juu ya watoto wamekosa mwelekeo, watoto wakipotoka tunafanya nini? Ile ndio linakuja kwa haraka katika mawazo yetu. Lakini unapoangazia angalia masuala ya jamii kwa sababu ya ubinadamu, kila mtu ana sehemu ama anajikuta katika wakati ambapo anaenda kando. Na uzuri ni kwamba neno la Mungu linatusaidia kuweza kunyoosha mambo.
Ndio.
Hiyo ndio maana ya Kurunzi ya Jamii. Tunatumia kifaa kuangazia, tuangalie shida iko wapi, alafu tupate jibu katika mambo haya yote. So nataka tuangazie hili swala. Na kwa haraka tu labda tutaanza na dadangu Ann. Tunaposema wazazi wamekosa mwelekeo tunamaanisha nini katika tu sehemu ya utangulizi?
Tunaposema wazazi wamekosa mwelekeo, unajua mzazi anatazamiwa kuwa ni mwalimu, mzazi ni kiongozi, mzazi yani ndiye ambaye ameweza kufanya mtoto huyu akawepo.
Aha.
Sasa akikosa mwelekeo, ina maana ameshindwa kuangalia anahitajika afanye mambo gani. Yeye kama mzazi wajibu wake ni nini? Na amebarikiwa kuwa na mtoto, maana unaitwa mzazi una mtoto. Umebarikiwa kuwa na mtoto, huyu mtoto umuongoze katika njia ipi? Sasa ukichanganya hapo mambo ukashindwa kuelewa wewe ni nani na unatazamiwa kuwa nani, hiyo inaonyesha umekosa mwelekeo. Na mara nyingi mzazi ambaye amekosa uelekeo, utaona tu matendo anayoyafanya, hajali, na hata akiwa tu mjamzito unasema hivi, huyu anatambua kweli alichobeba tumboni na anachotazamiwa kufanya kwa matendo ambayo saa nyingine anayafanya kwa kutokujua au kwa kujua. Kwa hiyo hapo anakuwa amepoteza mwelekeo, kwa sababu anaenda kwenye direction, kwenye uelekeo ambao hatazamiwi kuelekea huko kama mzazi.
Sasa kuna yale matarajio ambayo kidini na kijamii tunayo kwa wazazi, na wanapoenda kando na hayo matarajio wanaanza kukosa mwelekeo.
Kijamii.
Labda Mwalimu Chris utusaidie kuelewa ni mambo gani tunaweza ona hivi alafu tuseme mzazi anakosa mwelekeo.
Asante Alice. Inategemea na jamii husika kama ambavyo Ana amegusa kidogo. Kwa mfano tukirudi kwa mama mjamzito, unamkuta anakunywa pombe, anavuta sigara, sema is she yuko kweli sawa? Mbona anafanya vitu ambavyo mama anayetegemea kupata mtoto anafanya? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yakishajitokeza yanaanza kuleta maswali, na unajua kila jamii kuna vitu inasema hii inakubalika, hii haikubaliki.
Hii haikubaliki.
Sasa inapoacha kukubalika ndio sasa mwenzetu huyu naona amepoteza mwelekeo. Kwa hiyo niseme katika muktadha, kwa mfano unakuta hata saa nyingine Mtoto, mama ameenda kwenye, au baba ameongozana na mtoto wake baa.
Aha. Umeingia kwenye baa.
Mtoto ni mdogo chini ya miaka 18. Mtu mwingine anasema huyu anafanya nini hapa? Amekuja na baba yake. Watu wengine wanasema huyu anamharibu mtoto. Kwa sema huyu mzazi anakosa mwelekeo, amekosa maadili kama baba ya kuongoza mtoto wake katika njia iliyo sahihi. Kwa mtazamo wangu pia, kama naungana na Ana kwamba ni pale ambapo mtu anaonyesha kulingana na jamii zetu ameenda nje ya utaratibu ambao mzazi anategemewa kuwa anaufanya, yeye anafanya kinyume chake. Yeah.
Labda tu Ann, kuongezea katika sehemu za utangulizi, tunaposema mzazi labda ukiangalia sehemu ya kina mama, ni vipi tutasema huyu mzazi anaenda amekosa mwelekeo?
Kwa mfano mzazi anaposhindwa kujua chakula bora kwa mtoto ni kipi, anakuwa amekosa mwelekeo. Maadili, unajua mama ndiye mlezi. Huyu mama akajikuta sasa hawezi kutulia kuwa na muda na mtoto nyumbani, labda yeye ni wa kwenda disco, hajajielewa huyu, anakosa uelekeo. Haelewi hata kuweka programu nyumbani namna ya kumlea mtoto. Basi achukue hata nafasi kidogo ya kuongeza maarifa, kwa sababu mtu hakui, yani hutokei ukajua wewe ni mzazi ukajua cha kufanya. Kwa hiyo ina maana utafute namna ya kusoma vitabu, namna ya kupata seminars, yani ujiweke katika namna ambayo utaongeza uelewa wako wa jinsi ya kulea mtoto ili usikose mwelekeo. Sasa usipofanya mambo ya kutafuta elimu ya namna hiyo, ukatafuta maarifa, unakosa uelekeo kwa sababu hutavijua hivyo vitu, Alice. Na sio kwamba wewe kwa vile ni msichana au ni mama basi unajua kila kitu.
Kweli.
Lazima utafute namna ya kujifunza, upate maarifa, maarifa sahihi kwa wakati sahihi. Na vyanzo vya maarifa hayo unayatoa wapi? Utakuta sasa hivi mama anakaa kwenye ni kuangalia tu kwenye WhatsApp, simu kila saa.
Simu.
Hatukatai simu ni nzuri, ina maarifa mazuri, lakini chanzo cha hayo maarifa unayoyapata yametokea wapi? Yana ukweli kiasi gani? Ni mbaraka kwa namna gani? Lazima uangalie. Lakini sasa hivi Alice, utakuta mtu hawezi hata kumnyonyesha mtoto. Hata akimnyonyesha mtoto yeye yuko kule, haangalii tena mtoto, haweki mawasiliano na mtoto.
Haweki mawazo hapo.
Mtoto akaona kwamba ninapewa chakula kwa furaha, kwa raha, akamwangalia mtoto akaongea. Hiyo sasa hivi haipo. Kwa hiyo ni kukosa mwelekeo kabisa. Lakini pia utakuta mzazi anamwachia mtoto simu, anaangalia vitu ambavyo vinapop pale, vitu vya ajabu kabisa. Na mzazi mtoto wangu bwana anajua kufungua kuliko hata mimi, yani kidogo tu anajua kila kitu. Mzazi anaona ni raha hiyo, lakini ni kwa namna moja au nyingine unakosa mwelekeo kwa sababu kuna vitu sio sawa.
Amepotoka.
Mzazi mwingine anafurahia, yani mtoto huyu bwana kapombe haka anaweza kunywa, yani mtoto wangu mgumu.
Hii ni kukosa mwelekeo.
Kosa uelekeo kabisa kabisa. Haya, twende kwenye kuvaa. Mzazi anamwacha tu mtoto anatembea katika namna ambayo mwili wake tena hauna, hajajistiri.
Hajajistiri vizuri.
Sasa huyo mtoto anategemea hata akikuwa mkubwa akamwambia hebu vaa vizuri, akamwambia he, mimi toka kwetu navaaga hivi. Sasa wewe unaanzia wapi kunieleza?
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni pana, ni jambo pana, na ni mtu kukaa na kufikiri kwamba hivi mimi ninataka kwa neema ya Mungu nipeleke familia yangu wapi, niongoze kwa namna gani, mimi ni mzazi wa namna gani. Napaswa kujifikiria hata mimi hapa Alice, napaswa pia kujifikiria mimi ni mzazi wa namna gani, kwa sababu ninaweza pia nikafikiria kwamba niko sawa, lakini kuna vitu ambavyo ninavifanya vinafanya nimekosa mwelekeo.
Kumbe hauko.
Na hili jambo unaweza ukaangalia yule ambaye ni malaya kule au amefanya kitu gani, lakini hata mimi hapa ambaye ninadhani kwamba niko sawa, naweza nikawa siko sawa, kuna mambo fulani fulani nimekwenda sio sawa.
Uko sawa. Umeenda kando.
Kwa kila wakati tupo kujifunza ili tuende katika uelekeo ambao unamtukuza Mungu.
Asante Ann. Mwalimu Chris, ulikuwa na jambo la kuongezea katika sehemu hiyo?
Nitaka kukazia kitu kimoja. Unajua sisi wa Afrika tuna culture zetu, tamaduni zetu.
Tamaduni.
Na kama imedokeza kitu, kuna namna ambayo saa nyingine tunaiga taratibu ambazo zinakuwa hazijafika katika jamii kubwa, haijachukua hiyo. Kwa hiyo mtoto anaonekana ni kitu ambacho sio kawaida, yani wazazi hawakuzoea. Unajua ukifanyia kama mjini Nairobi, Ni tofauti na ukienda huko ushago ukavaa namna fulani, mtu anaanza kusema hii imetoka wapi? Na ndicho anachokisema Ana kwamba mabadiliko haya ya teknolojia, wanasema kuna tumebadilika kiteknolojia, lakini sio kila mtu anakubaliana na kila kinachojitokeza. Kwa hiyo ni vizuri ni pamoja na mambo ya kiimani. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuviona hata kama ni kanisani, nyumbani, vinafanyika. Vinapoanza kuonekana havipo, mtu anaanza kuweka maswali. Kama ni mzazi anaanza kuuliza, hivi kama huyu mzazi anajitambua kweli kwamba yeye ni Mwafrika, labda pia ni Mkristo. Kuna vitu ambavyo havitegemewi kufanywa na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio inayoleta pia shida kwamba kuna kanuni ambayo mtu akisema, anasema unapoenda hospitali huhitaji kuuliza nesi yuko wapi, utamjua tu alivyovaa. Sema huyu ni nesi, huyu ni dokta. Akifanya kitu tofauti alafu kaambia ni dokta, sema ni dokta kwa sababu hajakaa kama dokta.
Kama dokta.
Kwa hiyo tuelewe tu kwamba jambo hili ni kama anavyosema Ana kwamba ni pana, kwa sababu tuna mitazamo tofauti tofauti, lakini bado kama Wakristo kuna principle au kwa mila zetu kuna kanuni ambazo tamaduni zetu zinatakiwa zinalinda. Zinapovunjwa ndio zinaleta maswali, kwa sababu kila jambo lina uzuri wake na mapungufu, lakini lazima kuwepo na kanuni ya kutuongoza.
Kabisa.
Ya, asante.
Ningependa tu tuangazie sehemu moja ambayo inaweza kutusaidia kuelewa ni vipi tunaweza kulisaidia hili swala, kwa sababu katika mafundisho kama haya ni kuangazia shida iko wapi, alafu tuangalie ni njia gani ipo sawa ili tuweze kufuatilia.
Sawa.
Watoto wanapoendelea kuwa watu wazima, watoto hao wanakuwa katika viwango vya umri. Wazazi wanaweza kuwa wamekosa mwelekeo watoto wakiwa wadogo. Watoto hawa hawana usemi, hawana nguvu ya kuweza kupoint out ama kueleza mzazi hapa unaenda kando, ama hata labda hawajui kwamba wazazi wanaenda kando. Ni vipi hawa wazazi wanaweza kufikiwa? Kwa sababu wakifika kama umri wa kubalehe na wanaanza kujisimamia, mara nyingi wanaweza kusema ama kujieleza kwamba sioni kama mama anaenda vizuri. Unasikia wanajieleza. Sasa kuna hawa watoto ambao tunaita the vulnerable age ambayo hawawezi kujisemea. So, tutasaidia kivipi kama jamii, kanisa na kadhalika ili kuweza kufikia ama kusaidia hii group ya watoto?
Hawa watoto ambao hawawezi kujisemea wenyewe.
Yes, how?
Sasa ziko njia mbalimbali na unajua kuwafikia nao. Zamani ilikuwa hata ukimshughulikia mtoto ukamwambia nitakuchapa ilikuwa haina shida, ukimsaidia haina taabu. Lakini sasa hivi Alice, unaenda kugusa mtoto wa nani?
Ni vigumu.
Ni vigumu kugusa mtoto, lakini hiyo haitufanyi tuache wajibu wetu wa kusaidia jamii hii. Kwa hiyo njia ambayo unaweza ukatumia kusaidia hawa watoto, kwa sababu hiyo imetokea, unakuta saa ingine unakuta kuna watoto ambao wamefanyiwa vitu sio sawa katika jamii na anakuwa yuko pale ni kweli ni vulnerable, hakuna wa kumsaidia. Sasa moja ya jambo ambalo unaweza ukalifanya, na mimi na Chris tumekuwa tukilifanya kwa watoto ambao ni wadogo na wako kwenye hali kama hiyo, unatengeneza nao urafiki. Kwa katika kufanya nao urafiki ni rahisi. Sasa wanasema kumpata rafiki ni rahisi kuliko kumpata adui. Kwa hiyo katika ule urafiki utaweza kupeleka, kufundisha na kumwelekeza kwa kutumia semina ndogo ndogo, kwa kutumia michezo, kwa unaandaa kitu, unaelewa kabisa kwamba kuna changamoto hii na unaandaa. Kwa hiyo jamii tunaweza tukafanya vitu vya namna hiyo, kushirikisha watoto, kuangalia kabisa kwamba tunataka tuangalie swala la watoto ambao wako katika mazingira haya, ambao wamejikuta ni watoto wamebaki kwa mitaani kutokana na wazazi kukosa uelekeo, kwa sababu wanapokosa uelekeo tunapata watoto wa namna mbalimbali, watoto wa mitaani, watoto waliokata tamaa, watoto ambao wanakuwa wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo mojawapo unaweza kutumia mbinu ya urafiki. Na nyingine ni katika kufanya mafundisho, semina hizi na kutengeneza vikundi kwa makusudi kabisa ya kufikia kundi kama hili. Lakini njia nyingine, urafiki na hao wazazi.
ili waache hiyo njia. Na wakati mwingine wamefanya kwa kutokujua, lakini kwa bahati mbaya huwa tunawatenga hata hawa wazazi.
Mm.
Yule mzazi mbaya hafai, lakini na tunawatenga na watoto, na hata watoto wetu, usicheze na yule mtoto.
Na tunawatenga na watoto pia.
Kwa yule mtoto ambaye yuko kwenye kundi hilo anakutana na hali ya kutengwa, hakutani na watu wa kucheza naye.
Na makosa ni wazazi.
Makosa ni wazazi, lakini hata yule mzazi pia, kumbuka, naye amekosa uelekeo, si kwamba ametaka. Kuna wengine hawakutaka kukosa uelekeo, wamejikuta kwenye hali hiyo, wamekata tamaa. Tunawafanyeje? Ndio hapo kama jamii hatutakaa sawa. Huyu naye aliyekata tamaa, mzazi asiye na uelekeo, unakuta tunamuacha tu, lakini naye tungefanya naye urafiki, tukamsaidia, angegundua kwamba kumbe sikujua kwamba kufanya hivi ni vibaya.
Mhm.
Na wengi wamejikuta kwamba sema sikujua, yani nasikitika, nimeweka watoto wangu kwenye mazingira magumu, hakujua.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kusaidiana kwa semina, kuwaonyesha upendo, kuwakubali. Na unajua Alice, tunaitwa katika jamii kuingia pale, kuvaa viatu vyao na kuwakubali, badala ya kusimama huku kama wakaguzi fulani na watu wa kutoa hukumu.
Kweli. Mm. Mhm.
Lakini tukiwakubali ndio kazi yetu, ili tuingie kwenye viatu vyao na tusaidiane nao.
Asante.
Yeah, labda Alice niongezee kitu hapa.
Chris. Mm.
Unajua saa nyingine inakuwa ngumu kwa sababu au sisi tumekuwa kama mara nyingi watazamaji.
Aha.
Ukiona vitu haviendi sawa, badala ya kuchukua hatua, tunasema, tuna gossip about, tunazungumza pembeni pembeni.
Pembeni pembeni, si kwa uwazi.
Hicho anachosema Ana kinahitaji watu wafanye maamuzi. Unajua kwenda kuanza kutengeneza mazingira ya urafiki ni kwamba mmejiorganize, mnajua, mmejipanga, mnajua hii familia ina shida, tunasaidiaje watoto wa namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mnakuja na programu ambazo na nyinyi mmejipanga vizuri kwamba maybe kila Jumamosi jioni tutakuwa tunafanya activity, natengeneza labda na bites kidogo, wale watoto wanakuja, tunasema nao, lakini tunafikia pia wazazi.
Mhm.
Nimeona kwa mfano fulani mahali watoto wanakaribishwa na watoto wa jirani, wanaenda kanisani.
Mm. Mm.
Baada ya muda, huyu mtoto anavyozidi kudevelop, kukua, anavyozidi kukua na kuonyesha tabia njema,
Kukua.
Mm.
unakuta mzazi siku moja naye akiambiwa karibu, naye anakuja. Baadaye unakuta mzazi na mzazi anabatizwa, mtoto hivyo anakuwa sehemu ya familia hii.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kuwasaidia ni kama Ana alivyosema, na mimi nasema tuweke makusudi, tunasaidia kwa sababu ni wale wenye matatizo ni sehemu ya jamii.
Mm. Mhm.
Na wengi unakuta ambapo unakuta kwa mfano tunakuwa na program mbalimbali za kusaidia watu wenye shida mbalimbali.
Mm.
Kuna vyama hata kwenye makanisa kwamba kuna wengine wanasema kuna vyama vya wanaume na akina mama, wanakusanya hela kidogo, wanaenda kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Katika mazingira kama hayo, watu wakiona hilo, wakibaini kwamba hawa watoto tunawasaidiaje, hawa wanaoweza kukusanya hela wakaenda kusaidia mbali, bado wanaweza wakasaidia hawa wa karibu.
Hawa wa karibu. Mhm.
Na siku hizi hata biashara, ukitaka mzazi atoe hela, unatengeneza vitu kwa watoto. Kwa hiyo ukishughulika na watoto, mzazi atakuja kwa sababu atatoa hela.
Mm.
Kwa jambo hilo hilo lifanyike hata katika kusaidia watu wenye changamoto, kwa sababu saa nyingine Alice, ni vigumu kwenda kwa mtu kumwonyesha kwamba una matatizo, lakini ukianza polepole kwa kumuhusisha mtoto akaona kitu kizuri, na hata mzazi akaanza kukaribishwa, hata kama ana matatizo ya uraibu, labda ni mtu amezama kwenye mambo ya pombe au amekuwa na kitu fulani kinamsumbua, itasaidia kuwafanya au itakuwa njia ya kuwafikia wazazi na kuwasaidia.
Kweli. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mara nyingi si rahisi kwenda moja kwa moja kwa mzazi mwenye shida, lakini tunaweza tukapita kwa watoto, na pia hata kwa watoto huendi moja kwa moja tu kama mtu unayesaidia. Lakini pamoja na hiyo, nataka niongeze kitu, tuhusishe na watu wa karibu nao.
Kwamba exactly, ana ndugu, ana dada, kwamba hawa wasaidiwe kupewa maarifa ya kusaidia hiyo jamii, kwa sababu vinginevyo tukiwa kama tu watazamaji itakuwa ngumu.
Kama ile jamii ya karibu, dada, mama, hiyo jamii.
Kwa hiyo lazima zifanyike njia mbalimbali za kuona nani anaweza akafanya. Unasema mtu mwenye ushawishi na huyo mtu. Unajua kuna watu wengine anaweza akawa na shida, lakini akiwepo mtu ambaye anaweza akamwambia, hata kama ni rafiki, mkawa mmemweka vizuri, ikamsaidia kumsaidia mtoto.
Fikia yule.
Kwa mfano unasema tunaomba huyu mtoto tumuhusishe labda kwenye program ya mchezo, lakini nyinyi mnamtafuta kumtoa huyu mtoto katika mazingira.
Katika mazingira.
Kwa hiyo lazima awepo mtu wa kumshawishi huyu mzazi kwamba watoto wanaenda kucheza, lakini kabla ya kucheza mpira wanafanya maombi, wanafanya kitu fulani, mnawafundisha labda Kiswahili wanasema stadi za maisha, life skills, alafu wanarudi. Kwa hiyo mnaanza huku, lakini mnatengeneza namna ya mtu kuona kitu kirafiki ya.
Ya kuwafikia.
Jambo ambalo ningeongezea kwa sekunde chache tu ni kwamba pia tuna wataalamu. Unaweza ukakuta mtu amefika mahali yuko kwenye hali ngumu. Tusiache kuwahusisha wataalamu wa mambo kama hayo, kwamba unaweza ukaangalia namna ambavyo huyu mtu akapata msaada kwa wataalamu. Unajua saa ingine hata washauri hawaonekani kama wana maana. Sasa hata saa ingine wachungaji hawaonekani kama wana maana saa ingine. Kwa hiyo kuona jinsi ya kupata ushauri, kuona watu ambao wanaweza wakasaidia ni vizuri. Lakini pia kwa haraka haraka, hata tunapohusisha mtu mwingine ambaye ni wa familia, pia tufanye kwa uangalifu, kwa sababu mtu anaweza akaona tunamsema tabu yake, tunaitangaza tabu yake. Kwa hiyo ni jambo la kulifanya kwa uangalifu na kwa maombi.
Kwa tahadhari.
Tusitumie akili zetu wenyewe tu, yule ana shida yule, kwa maombi na kwa utaratibu, na Mungu atatoa hekima ya jinsi ya kufanya, kwa sababu lengo ni kujenga na si kubomoa, ili watu wa Mungu waweze kupata matumaini katika maisha haya.
Ningependa tuangazie sehemu nyingine ambapo wazazi wanakosa mwelekeo watoto wanapokuwa watu wazima. Watoto wameshakuwa watu wazima, wamesoma, wamepata kazi zao ama vibarua kidogo kidogo, lakini inafika tu mahali wazazi walikuwa wazuri hapo awali, lakini wanafika mahali wanaanza kupotoka. Ningependa tuangazie ni sehemu gani ama ni tabia zipi ambazo zinaweza jitokeza katika umri wa wazazi ama watoto wamekuwa watu wazima, wazazi wanaanza kukosa mwelekeo. Dada Ann.
Asante Alice. Kuna mambo mengi yanayofanya pia wazazi wanaweza wakawa walikuwa wazuri huku, lakini huku baadaye wakakosa mwelekeo kwa kweli. Kama nilivyosema, adhaniaye amesimama, angalia asianguke. Wakati mwingine unaweza ukakuta wababa wanapopata mafao, ndio mafao alikuwa anafanya kazi, amepata zile pesa, pension ile ameipata, basi anaona sasa mimi ndio mimi, niangalie kabinti gani hapo, nifanye nini?
Ile pension.
Sasa badala ya kuenda kwenye masuala ya maendeleo au akaishirikisha familia, yeye anaanza kufanya mambo nje ya familia. Mke hashirikishwi, watoto hawana nafasi tena, yeye ana marafiki nje, anatoka na anakuwa sio mwaminifu katika ndoa. Hiyo ni kukosa mwelekeo na inaleta chuki kwa watoto. Na watoto wanapoona mama anafanyiwa hivyo ni kukosa mwelekeo. Lakini wakati mwingine anaweza akawa ni mama amepata pesa, amefanya biashara, mambo yamekubali, au elimu yake imepanda, iko vizuri, kiwango chake cha kiuchumi kiko juu kuliko baba, amepata kazi nzuri, na yeye anaanza kuona baba naye huyu ni wa nini.
Ama amepata kazi nzuri.
Kwa hiyo anaanza kuleta ile heshima inapungua. Anaweza akasahau nafasi yake kama mama, akaanza pale ndani kuwa na sauti inakwenda namna nyingine na nini, kujibeba kwa namna tofauti. Hiyo ni kukosa mwelekeo. Na watoto, kumbuka, wewe baba na wewe mama, kwake mtoto wewe ndiye kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo akiona baba hayuko sawa, mama hayuko sawa, mtoto anaumia kwake. Lakini pia wanapokuwa wameoa, mzazi anaweza akakosa uelekeo kwa kusahau kwamba vijana walisema katika kanisa tutaachana na wazazi, tutaambatana, watakuwa mwili mmoja. Sasa mzazi bado unasahau hilo, unabaki kutoa amri katika nyumba ya watoto badala ya kutoa ushauri na kuwaombea. Maana wakishaenda huko Alice, kazi ya mzazi wewe waombee, wape ushauri itakapobidi, lakini sio utoe amri.
Unajua kuna mzazi mwingine anafika mahali anasema huyo mwanamke wa kutoa kabisa, fukuza, toa.
Mm.
Yaani mzazi anaingia hapo ndani, inakuwa ni shida. Kwa hiyo unakosa uelekeo wa kuona kwamba usaidieje hii nyumba isimame. Sasa unapofanya hivyo, kumbuka unawatengeneza wanao wakose uelekeo, kwa sababu matokeo yake watakapovurugana, watakapoachana, watakosa uelekeo na watoto tena watakosa uelekeo,
Mm. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaenda likiathiri mmoja baada ya mwingine.
likiathiri.
Ndio.
Mm-hmm. Ndugu Chris, kuna
Na labda niseme, unajua habari ya mzazi kupoteza mwelekeo akaingilia mambo ya watoto wake ambao wako kwenye ndoa sasa ni jambo kubwa,
mm. Mm. Mm.
na mojawapo ni kama alivyosema yeye, lakini kingine unakuta mzazi anaamua, haangalii kwamba sasa ni mtu mzima, anaanza kufanya mambo kama kijana mdogo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa unaanza kuona baba anaanza kuvaa vishati vidogo, anatafuta mabibi wengine wadogo.
Mm. Mm.
Sasa anasema salimia huyu naye ni mama yako. Sasa mbona huyu ni mdogo kuniliko? Sasa nakumbuka kipindi kimoja tulipokuwa tukiongea, tukifanya program moja ya 360, familia 360,
Mm. Mm.
akatuma message akasema mume wangu amepata mafao, amechukua amehama kwanza, ameenda mji mwingine, ameanzisha maisha mengine.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ukisikiliza habari kama hizi unakuta akisha kwama anarudi na anataka nyinyi aliyowaacha mumsaidie.
Mm-hmm. Mm.
Sasa unakuta watoto kama hawa au watoto unakuta wanapata wakati mgumu kwa sababu huyu ni mama ambaye aliachwa, huyu ni baba ambaye sasa amekuwa kama mkora, anasumbua familia.
Aha. Mm. Mm-hmm.
Wanakuwa na wakati mgumu sana. Lakini kama ambavyo tunaitwa kwamba pamoja na hali hiyo bado tunaitwa kutulizana. Watoto hawa wanatakiwa kama ni watu wazima watulie, wamsaidie mzazi ambaye amejichanganya, kwa sababu huku ni kujichanganya, na maneno ya Mungu yanasema tunaitwa pamoja na matatizo yao kuheshimu baba na mama.
Mm. Kweli.
Unajua hata Nuhu alijichanganya naye, alikunywa akachanganyika, akalala mwenyewe.
Mm. Mm.
Biblia inasema watoto walipoona baba ameacha hali amekuwa vibaya, walifunika wameangalia upande mwingine, akacheka, lakini alipocheka akapata matatizo kwa kucheka.
Kando. Mm-hmm.
Sasa tunaitwa bado kuwaheshimu wazazi pamoja na matatizo yao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watoto wasisahau, hata kama mzazi amekwenda kando na nyinyi sasa ni wakubwa, hampashwi kumtenga.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ni mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kwa hiyo kuna visa mbalimbali ambavyo unakuta mtu alikimbia nyumba, amepata matatizo, anarudi nyumbani na anasema wewe ni mimi ni baba yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na unakuta saa nyingine mwingine alipata mtoto hakumtunza mtoto, akasaidiwa na kina anko.
Mm.
Alipokuwa mkubwa sasa anasema ninataka kuolewa, nataka kuoa.
Mm.
Baba ndio anakuja anasema huyu ni mwanangu.
Mimi ndio babake.
Sasa mimi ndio baba yake. Kwa hiyo kuna wazazi wa namna hiyo, lakini mwito wa Mungu ni kwamba akitokea kama hivyo, mtoto achukue nafasi yake, kwamba pamoja ni kwamba ni baba amefanya ukora, lakini yeye bado ajue ni mtoto, aendelee kumheshimu, aone namna ya kufanya badala ya kupambana na mzazi ambaye amekwenda kando.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hizo ni sehemu nzuri kabisa, na najua kwamba kuna watoto ambao wanatutizama wamepitia katika hali ngumu, walilelewa na wazazi ambao walikosa mwelekeo, na pia sasa hao ni wazazi. Kuna wazazi ambao wanatutizama na wanasumbuka na kile tunaita zile athari za utotoni. Walilelewa katika mazingira magumu sana, labda alikuwa katika mazingira hata alibakwa, alipitia katika unyanyasaji wa kijinsia na wazazi hawakumlea vizuri, na labda hicho kitu kinamsumbua hata katika hali zake za kulea watoto wake. Sijui watu kama hao wanaweza kusaidika vipi, wale ambao walisumbuka na childhood traumas. Yani yeye alipitia katika hiyo hali ngumu, na sasa hivi yeye ni mzazi. So anajipata mara nyingi anapolea watoto wake, yale makovu ya kitambo yanafanya nini?
Yanajitokeza.
Yanamrejelea, yanajitokeza. Watu kama hao wanaweza kusaidika vipi?
Jambo la kwanza, akubali kwamba kuna tatizo, kwamba hilo ni tatizo.
Mm.
Akilijua yeye, akikubali kwamba ninaona changamoto ninayoipata ni kwa sababu na mimi nilipitia huko nyuma. Kwa hiyo akikubali tatizo, huo ni mwanzo wa kupona.
Mm.
Jambo la pili, kwa sababu ameona kwamba ana tatizo, achukue hatua ya kutafuta ushauri, kupata ushauri kwa
Kwa washauri.
Mm.
washauri, sio aende nyumbani kwao.
Mm.
Aende kwa washauri wanaoshughulika na masuala kama hayo, kwamba mimi naona katika malezi hii kitu inanisumbua, kila nikikaa hivi kichwa changu kinapata shida. Atakutana na washauri, watamsaidia katika namna ambayo hilo jambo litaenda taratibu, litakuwa ni jepesi, kwa sababu hakuna ambaye hajapitia changamoto. Kila mtu ana changamoto fulani ambayo inamsumbua.
Lakini nikukatize, labda mtu yuko kule kijijini mashambani huko anajiuliza nitaenda kwa mshauri wapi?
Kwa hiyo
Washauri hao wanapatikana wapi? Nikitaka kupata huo msaada nitafanya vipi?
Atapata katika hata huko vijijini tuna wachungaji.
Mm. Mhm.
Atapata mchungaji. Wachungaji watampa matumaini. Watu wa Mungu hawa, watumishi wa Bwana popote walipo, na hata kama hakuna mchungaji huko, kuna wainjilisti, kuna wazee wa kanisa.
Mm. Mm.
Na hata kama hawa hawapo, bado katika jamii Mungu anatuinulia watu. Utakuta kuna mama fulani au baba fulani, ukienda tu utakutana na maneno ya matumaini.
Mm.
Kwa hiyo Mungu hajatuacha. Popote pale mtu ulipo, kuna mlango wa kutokea Mungu ameuweka.
Amina.
Kwa hiyo ni kumwomba Mungu atufumbue tu macho kwamba pale ulipo kuna kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo aende pale akutane na maneno ya matumaini. La pili, atambue kwamba hana sababu ya kukaa na kujilalamikia kwamba mimi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Mm.
Mungu amemwekea jambo jema mbele yake.
Mhm.
Kwa hiyo anapokutana na kutumainia ahadi za Mungu, atavuka salama.
Mhm. Mm.
Na pia akumbuke kwamba katika kusoma maneno ya Mungu na kuyaamini na kutembea katika ahadi za Mungu, Mungu anayekuambia kwamba unayaweza, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, ahadi hizo ukashikilia ukatembea.
Yeye atiaye nguvu.
Mungu anayesema kwamba usiogope, nitakupigania, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, ndio umeumizwa, usiogope. Mungu anayesema samehe, ndio una maumivu huko, samehe, anza ukurasa mpya.
Mm.
Kuna watu wameumizwa Alice, lakini anasamehe, anasema ninaanza na Mungu, Bwana nisimamie, na unakuta hayo mambo yanakuwa ni historia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, Chris, unataka kusema neno?
Yeah. Nitaka kusema kitu.
Natumaini.
Kuna mfano mdogo wa mama mmoja ambaye alipofiwa na mume, ndugu yake mume wake akawa anamlazimisha kwamba kwa desturi zetu mimi napaswa kuwa ndio msimamizi wa familia na wewe unapaswa kuwa kama bibi yangu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini huyu mama akawa anakataa, lakini huyu akawa anaendelea kumfanyia fujo. Hata watoto wakawa wanaona kwamba anko anamsumbua mama, lakini anapokuwa na watoto wake anaambia msimfanyie anko wenu fujo, kwa sababu huyu ni anko, kwa hiyo msigombane naye.
Mm. Mm.
Na pamoja na hiyo hali, huyu mama alionyesha alivyokuwa mkomavu kwenye imani. Watoto wake walipoanza kuwa sasa ni wakubwa, wanaenda wanaweza kufanya kazi na kuja kumsalimia, anawaambia mkija kutembea huku mumsalimie, mumletee na anko wenu zawadi.
Mm.
Kwa kama mnaweza muje na mkiweza kupata makoti mleteni anko. Huyu mama anasema ilitufanya sasa tuanze kuona kawaida badala ya kumwona anko ni adui, na tulipokuwa tukirudi nyikizo tulikuwa tunamletea zawadi.
Mhm.
Unajua kilichokuja kutokea? Huyu mama alikuwa anaonyesha mambo ya Yesu, usifanye ubaya kwa ubaya.
Kwa ubaya.
Kabla hajakufa huyu mtu alisema nataka, alimwambia huyu in-law wake, shemeji,
Shemeji.
Mhm.
niitie wachungaji wako.
Mhm.
Na walipokuja akasema nataka Mungu wa huyu shemeji yangu awe Mungu wangu.
Mhm.
Amen.
Amenivumilia kwa mambo mengi sana.
Mhm.
Kwa hiyo pamoja na kwamba yule mama alikuwa ni kijijini, lakini mahusiano yake na Mungu yalimpa nguvu, yalimpa watu ambao walikuja kama ni kumfariji na kumtia moyo, lakini Mungu mwenyewe alikuwa anampa courage, alikuwa anampa kuimarika na kuvumilia mambo yote mpaka mwisho wa siku akasababisha huyu mtu anayemsumbua kutoa maisha yake kwa Yesu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nakubaliana na Ana kwamba Katika mahali ambapo watu wa Mungu wako, I mean, Mungu atafungua njia pale pasipokuwa na njia.
Mm. Pale pasipo. Mm-hmm. Neno la matumaini sana.
Yeah.
Tumekuwa tunaangazia swala hilo mtazamaji, kwamba wazazi wanapokosa mwelekeo. Tumeangazia sehemu ya kwanza, watoto wakiwa na umri mdogo. Sehemu ya pili, kuangazia watoto wakiwa umri mkubwa, labda wameoa na kuolewa na wanaweza kufanya maamuzi na hata kutoa ushauri. Na ningependa turudi katika sehemu hiyo hiyo ya watoto wakiwa wamekuwa watu wazima. Wakati mwingine watoto hawa wanapokuwa watu wazima sasa wanakaa ni kama wanalipiza kisasi. Tumeongelea kidogo, lakini ningependa tuangazie sana watoto labda baba aliwatesa sana wakiwa wadogo.
Wadogo.
Sasa unapata watoto wamekuwa watu wazima, hata wanashirikiana hata kumpiga yule mzee ama kufanya mambo ambayo ni kama kulipiza kisasi kwa yale mambo ambayo mzazi aliwafanya. Ningependa tu tuangazie kwa nini kidogo hapo. Wazazi wanapokuwa wazee na walikuwa wamekosa mwelekeo watasaidiwa vipi? Mwalimu Chris alikuwa ameangazia kidogo. Ningependa tena tutoe ushauri pale watu wamekuwa wazima, haswa kwa mambo ya urithi na katika familia zetu. Umeoa, umeolewa, lakini mama amekuwa mkatili sana kwa mke wako. Utatumiaje hiyo nafasi kuweza kumfikia huyu mama?
Kwanza mpendwa mtazamaji anayetusikiliza hapa, swala ni kwamba kumbuka Mungu anasema katika Mithali 20 na mstari wa 20, amdharauye babaye au mama yake, taa yake itazimika.
Mm.
Na mtu hachagui mzazi.
Yeah.
Unajikuta umezaliwa kwenye una wazazi hao, kwa hiyo huhusiki na chochote katika kudharau huyo mzazi.
Mm.
Mzazi wako alikuwa ni mlevi, mzazi wako alimpiga mama, mzazi wako alifanya vituko vyote.
Mm.
Hayo mambo kwa kijana hayakuhusu.
Mm.
Wewe ni mtoto, baki kwenye zamu yako kama mtoto, fanya wajibu wako kama mtoto, ombea hao wazazi na si kuingia kwenye shughuli isiyokuhusu, kwa sababu utachukua laana. Mungu amesema waheshimu baba yako na mama yako.
Mm.
Hakusema mpaka akiwa na akili timamu, hakusema akiwa amekufanyia hivi,
Mm.
Ni kweli.
waheshimu.
Mm.
Kwa hiyo hapo pia tuwaambie vijana wetu ambao wanajikuta wanapoteza baraka zao bure kwa maumivu waliopitia, kwamba baba alinitenda hiki, mama alinitenda hiki, na unakosa baraka. Kwa hiyo kama ambavyo mama na baba wanabidi nao wakubali na wasamehe au wajifunze, na kijana naye, watoto wetu na ajifunze, mtazamaji ajifunze, akubali hilo.
Mm.
Na pili, inapokuja kwenye masuala ya sasa mirathi au imetokea hivi, unasema watoto siku hizi wanapiga wazazi.
Mm.
Siku hizi hata wanaua. Umeelewa?
Yeah.
Mm.
Sasa hivi hata wanaua, naona tu kuna mali iko hapo nyumbani, huyu mama alikuwa mkorofi nini, baba ameshakufa. Au sasa hivi hata akina mama wana shida kubwa na watoto wao.
Mm.
Hata mahakamani wanaenda.
Kesi nyingi za
Wanapeleka mahakamani.
Yes.
familia ziko mahakamani sasa hivi.
Mm. Mm.
Lakini yote ni kukosa uelekeo. Na kijana naye anafikiri kwamba ana haki ya kufanya hivyo.
Yeah.
Hana haki ya kufanya hivyo hata kama mzazi alikosa uelekeo.
Alikosea, yeah.
Anawajibika kwa maisha yake mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema
Mm.
katika Ezekiel 18 na mstari wa 20, neno la Mungu linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mhm. Mm.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kijana, huhitaji kuingia kwenye hayo mambo, wala hutabeba jambo la baba yako, wala baba hatabeba jambo lako.
Mm.
Kwa hiyo lazima kujipanga na kufanya mambo ya haki. Kijana, mtoto, unaitwa kufanya mambo ya haki ili familia ikae sawa.
Mm.
Unawajibika kuleta amani nyumbani, unawajibika kuweka mambo yakae sawa.
Amina.
Baba alipinda, vitu havikukaa sawa. Tumeona watoto ambao waliingia kwenye maombi, familia zikarudi,
Zikapona.
Yeah.
zikapona.
Zikapona.
Ndoa ilikuwa kabisa watu wameachana, baba na mama wameachana, Alice.
Mm.
Lakini mtoto aliyejitambua akasema, mimi nitamlilia Mungu, ninatamani kuona wazazi wangu wakiwa pamoja. Mtoto akaenda kwa baba, baba, mbona kwa nini usikae na mama? Mama, mbona usikae na baba?
Ali mama lako hilo, oli baba lako hilo. Mtoto anarudi kwenye maombi. Alice, kuna nyumba zimerudi kwa kupitia watoto.
Yeah.
Mm.
Mtoto aliyejitambua namna hiyo alienda katika njia ya maombi na sio katika njia ya kushindana.
Mm-hmm. Nashukuru sana, usemi mzuri na tunaendelea vizuri. Mwalimu Chris, kuna jambo ulikuwa unataka kuongezea katika sehemu hiyo?
Nilikuwa tu excited na jinsi alivyokuwa naiweka pale kwamba watoto unajua wanaweza wakaingia kwenye ugomvi ambao sio wa kwao.
Mm. Mm.
Watu wakisha kuwa watu wazima, naye ana nafasi, unakuta na mama kwa vile alikuwa karibu na watoto anapata, au baba, unakuta anakuwa kama anafanya tour.
Mm.
Leo yuko kwa mtoto wake Alice, kesho yuko kwa mtoto wake Anna, kesho kwa mtoto wake Chris.
Mm.
Lakini yule mwingine ambaye alikuwa kama ni msumbufu anakuwa kama anaachwa, anatengwa.
Mm.
Sasa hiyo sio vizuri, kwa sababu kama tunavyosema lazima tuelewe mipaka yetu kama watoto.
Mm.
Amri ya Mungu, Paulo anasema ni amri yenye ahadi. Yaani amri zote zimetoka, lakini hii ina kwamba waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hiyo ni amri, lakini ina ahadi nyuma yake.
Mm. Ina ahadi. Amen.
Kwa hiyo sisi tufanye ya kwetu.
Sehemu yetu.
Makosa ya wazazi sio ya kwetu, tusiwe mahakimu. Unasema kwa vile mama baba ulimtesa mama, utakaa hapa. Wewe mama ulionewa, njoo huku. No.
Mm.
Sisi tunawajibika kama watoto, hata kama kuna matatizo ya kwao, sisi tuendelee kubaki kuwa watoto katika familia.
Tunaendelea vizuri.
Lakini Alice, labda ningeongeza kitu kidogo kama hutajali.
Mm. Mm-hmm.
Tumeongelea watoto, lakini katika utu uzima kuna wazazi pia ambao wanaendelea kusumbua watoto. Unajua binti anataka kuolewa, lakini mzazi anakuwa mkorofi.
Mm.
Alikosa uelekeo mwanzoni, lakini hakuwa karibu na huyu binti, lakini bado anaweka mikono hapo ya vurugu, na binti anakuwa na tabu ya kupata kuolewa.
Mm.
Mwishowe inafika mahali mtu anasema, si unaona unaenda kuoa kwenye familia limekosa uelekeo lile.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo anamwekea huyu mtoto mazingira magumu pia, na saa ingine mama.
Mm.
Kwa hiyo hata mzazi anayetusikiliza katika kipindi hiki, kwa bahati mbaya ulikosa uelekeo, lakini basi nyosha hapo ulipofika, fanya mambo yakae sawa kwa neema ya Mungu, ili iwe baraka kwa hawa watoto, wasiendelee kupitia maumivu ambayo hayana sababu.
Mm. Amen.
Amepata mchumba, unaanza kumchagulia huyo mchumba gani, hana hela, huyo mchumba sijui hana kitu gani.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe ulikosa uelekeo na huyu naye unamvurugia. Nadhani ifike mahali mzazi utulizane, na kwa neema ya Mungu tuache watoto, tuwape nafasi, tuwaelekeze, lakini sio kuweka ubishi tu na ukorofi uliokuwa nao kule unauleta mpaka kijana yuko mkubwa anataka kuoa, unamuingilia, harusi zinakuwa za shida, wanapata tabu. Imekuwa ni changamoto katika jamii
Na inajitokeza hata katika kuomba mahari. Mzazi kwa sababu ni mbinafsi anataka mahari ya kiwango kikubwa sana.
Kubwa.
kubwa isiyo na sababu,
Sasa watoto wanakosa, wanashindwa waendelee vipi, kwa sababu wanajiuliza baba amekataa. Lakini pia wazazi hao wanasema nimegharamika sana kumuelimisha mtoto wangu, nimelipa pesa nyingi.
Hapana.
Mwalimu Chris.
Unajua niseme hivi, hapo ndipo tunapokosa mwelekeo. Yaani unakuwa kama mtu nawe huelewi mipaka yako.
Mm.
Kwa sababu mtoto huuzi.
Aha.
Huwezi kuuza mtu.
Mm.
Na nakumbuka wakati namchumbia Ana,
Mm.
wazazi wakawa wanasema wale walioenda kufanya ile kuwa wanaita nini, washenga wanaoenda go between, kwamba wanasema sisi tutatoa hii,
Wale wanazungumza go between. Mm.
alafu majibu yanakuja, jamani, wamesema watatoa hii.
Mm.
Mwingine anasema hapana, ongeza kidogo. Mwingine anasema mtu hauzwi, huwezi kuuza mtu, hii ni token, kwamba unatoa tu kama kuweka
zawadi kidogo.
ni zawadi kidogo. Sasa ukianza kuweka huuzi mtu.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile mtu hauzwi, kubali hiyo ambayo imetoka hivyo. Kwa hata na sisi tunavyoendelea kukua, na sisi tumeozesha mabinti zetu watatu.
Mm.
Kwa hiyo unakumbuka sikununua na mimi natoa tu, nasema tuleta zawadi kidogo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mzazi ambaye haelewi analeta kusumbua kwa sababu hajielewi.
Halo, nasikia hayo maneno.
Ndio sababu unaweza ukakuta anasema amesoma mpaka India, ana master, ana degree, ehe.
Kwani na yule mvulana hajasoma?
Mm.
Na hiyo kwa mfano kama unavyosema na yule naye upande wa pili naye amesoma.
Mm. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo tunapaswa kufuata maneno ya Mungu.
Mm.
Wazazi kama wazazi, tuwasaidie watoto watengeneze familia, sio kuwa tatizo la familia.
Kuwa ni mada nzuri sana, na labda mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa ni mzazi ambaye anahisi ndani yake kweli alienda kando na anataka kurudi. Unajua katika familia za Kiafrika si rahisi wazazi kusema samahani watoto wangu, nilikosea.
Ndio.
Ushauri tu kwa sekunde chache, Ann, kwa huyo mzazi.
Kwa kweli unapaswa kusema samahani, lakini mimi ningesema kwa huyu mzazi, anza na Bwana.
Aha.
Ningeomba tu nisome kama itawezekana nukuu kidogo kutoka katika Ujumbe kwa Vijana sura ya 13. Jaribu kubwa kuliko yote haliwezi kuwa udhuru wa dhambi. Hata kama mtu amepata shinikizo kiasi gani, kosa ni tendo lake mwenyewe. Nguvu ya dunia au kuzimu haiwezi kumlazimisha mtu yoyote kutenda uovu. Shetani anashambulia maeneo yetu dhaifu, lakini sio lazima tushindwe. Hata kama shambulio ni la ghafla kiasi gani, Mungu ameweka mpango wa msaada kwa ajili yetu, na kwa nguvu yake tunaweza kushinda. Kwa hiyo anza na Bwana, ushindi na Yesu ni
Amen.
Yeah, amina,
hakika.
Amen.
amina,
Hiyo ni
Amen.
amina.
katika Ujumbe kwa Vijana sura ya 13 ukurasa wa 62.
Tumemaliza vizuri sana kwamba inawezekana kuanza na Mungu licha ya kwamba tumepitia katika changamoto kama familia.
Yeah, amen. Amen. Haijalishi. Yeah.
Haijalishi ni mzazi amekosa mwelekeo, ni mtoto amekosa mwelekeo, baba mama pale nyumbani wamekosa mielekeo, watu wote wana uwezo wa kuanza tena.
Yeah.
Amen.
Jambo kubwa tu ni kwamba waweze kusongea karibu na source ama chanzo cha ile nguvu.
Yeah, amen.
Kwa sababu unapojaribu kuanza kutafuta mwelekeo kwa kiwango chako mwenyewe ama nguvu zako mwenyewe,
Nguvu zako, yeah.
Huwezi.
Utakwama.
inakuwa vigumu.